Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2025, mahakama ya wilaya Masasi mkoani Mara imemhukumu kifungo cha miaka 60 jela Azizi Yahya Omar maarufu kwa jina la Baba Nyoko mwenye umri wa miaka 55, mkazi wa Mkuti Juu wilaya Masasi, baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka na kumsababisha ujauzito mwanafunzi wa kidato cha kwanza jina lake limehifadhiwa mwenye umri wa miaka 15, mkazi wa Mkuti. Mtiwa hatiani alitenda kosa hilo mnamo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2024 katika mtaa wa Madaraka kata ya Jida wilaya Masasi baada ya kumvizia mhanga akiwa anatoka dukani, kumvuta kwa nguvu, kumwingiza porini kisha kumbaka na kumsababishia ujauzito. Hukumu hiyo imetolewa mbele ya Mheshimiwa Aisha Ndosi na mwendesha mashtaka staff agent wa polisi Suleiman. Tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2025, Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mtwara imemhukumu kunyongwa hadi kufa Charles George Valentino mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Nangola tarafa ya Nambambo wilaya ya Nachingwea mkoa wa Lindi baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya Sija Juma Mkamba mwenye umri wa miaka 18, dereva bodaboda, mkazi wa kijiji cha Mtungulu wilayani Newala. Mtiwa hatiani alitekeleza mauaji hayo tarehe 20 mwezi wa pili 2024 katika kijiji cha Mchedebwa Mashambani wilayani Newala. Ni kwamba marehemu na mtuhumiwa walikuwa wanafahamiana kabla ya tukio. Mtiwa hatiani alimkodi marehemu kwa ajili ya kumpeleka wilaya ya Nachingwea. Kabla ya kuanza safari ya kuelekea Nachingwea, mtiwa hatiani alimuomba marehemu ambaye alikuwa bodaboda wapite shambani kwa ajili ya kuchimba mihogo ya kwenda nayo Nachingwea. Wakiwa njiani kuelekea kijiji cha Mchedebwa Mashambani, mtiwa hatiani alisimamisha pikipiki, kuchukua kisu kumchoma marehemu sehemu mbalimbali za mwili wake na kumsababishia majeraha yaliyopelekea kifo chake kisha kuutekeleza mwili wa marehemu mashambani. Baada ya mauaji hayo ya kikatili, mtiwa hatiani aliondoka na simu pamoja na pikipiki ya marehemu na kukimbilia wilaya ya Nachingwea mkoa wa Lindi. Hukumu hiyo imetolewa mbele ya Mheshimiwa Martha Mpanzi, jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Mtwara. Jeshi linatoa wito kwa wazazi na walezi wa watoto kutoacha watoto kwenda katika kumbi na maeneo mengine mbalimbali ya starehe bila ya kuwa na uangalizi ili kuepuka watoto wadogo kupotea, kupata ajali au kufanywa vitendo vya ukatili na udhalilishaji vinavyoweza kuhatarisha afya na maisha yao, na pia watoto wasiachwe peke yao au kwenda peke yao bila uangalizi wakati wa kusherehekea sikukuu ili kuepuka majanga. Nikusihi mtazamaji wa Kasako Media, kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ambapo Instagram na Facebook ni Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.